Tuelekee kaunti namba 31 ambapo wakazi wa eneo la Nturukuma huko Nanyuki wanalalamikia kupoteza mifugo wao kufuatia visa vya ng'ombe wao kuchinjwa na watu wasiojulikana. Hali hiyo imewaacha bila riziki na kuongezea hofu miongoni mwa jamii. Kufikia sasa zaidi ya ng'ombe 20 wamechinjwa, wakisema kwamba vitengo vya usalama vinawapuuza. Sharon Nkonge anatuarifu zaidi kutoka Laikipia.
Wakazi wa Nturukuma wanaonekana wakiwa na nyuso za huzuni na kuchoshwa, wengine wakitazama chini kwa mshangao, huku macho ya wengi yakionekana kuwa hasira na uchungu. Wanasema kila siku imekuwa chanzo kipya cha wasiwasi, wakihofia kuamka na kukuta mifugo wao wameuawa kikatili, hali inayowaacha bila riziki na amani ya moyo.
Wakavamia wakang'oa girofu ili tusiwaone usiku, wakahama. Wameiba hata kwa jirani yangu, wamekuja wakachinjia ng'ombe kwa geti yangu. Mimi ujumbe ni kwa wale wanaiba. Nawaambia hivi, muachane na kuiba. Mumetuhangaisha ya kutosha, mumekula vitu ya wenyewe bure.
Kwa wakazi wa Nturukuma, mauaji haya yamepoteza sio tu mifugo bali pia chanzo kikuu cha riziki, kwani wengi wao hutegemea ng'ombe kwa maziwa, nyama na kipato cha kila siku ili kulea familia zao.
Juzi juzi tulizika pasta moja hapa tu, hapa few meters kutoka hapa tuko. Hata hakumaliza wiki mbili akiwa kwa shimo, ng'ombe zake zikaenda zikiwa mbili. Same week kukaibiwa zingine upande huu karibu kwa mzee mwingine anaitwa Mureithi, Baba Ede, zikaibiwa hapo. Kadume following day kukaibiwa kadume kengine kalienda kushikiwa huko pande ya Githinjiro.
Imekuwa ikihappen si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu. Venye tumekuja hapa sisi wote tumetazama, tumeona zile ng'ombe zenye zote zimechinjiwa hapa. This one has to come to a stop.
Wakazi wanasema uvumilivu wao umefika kikomo, wakidai kwamba licha ya kuripoti mara nyingi kwa polisi, hakuna hatua iliyochukuliwa hadi sasa, huku wakitaka hatua za dharura kuchukuliwa ili kuwakamata wahusika na kukomesha mauaji.
Nikaandikisha ombi na sikusaidika juu hakuna umbwa ilikuja kufuata hao waizi. Na wakati wa mwisho nikaulizwa, mbona wewe mama unalala ukiwa na ng'ombe? Sasa nikajiuliza, nitakuwa nalala na ng'ombe kwa rumu yangu ama nitalala kwa ng'ombe?
Ni security team inafaa itumwe hapa, vile walikuwa wanatumana wakati wa maandamano, mpaka wanachukua reinforcement from Kiganjo, waende hizo reinforcement walete mashinani.
Kwa sasa matumaini ya wakazi hawa yako mikononi mwa vyombo vya usalama, wakisubiri kwa wasiwasi kuona kama kilio chao kitashinikiza hatua za dhati na kukamilisha hofu na sintofahamu zinazoendelea kutanda, huku maisha na riziki zao zikiendelea kuwa hatarini. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Laikipia.